Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Katika mwendelezo wa darasa zetu za swala, katika darasa iliyopita tulisoma attahiyatu, namna inavyosomwa na maana yake na baadhi ya maelezo ya msingi yanayohusiana na tahiyat, yani tashahud. Insha Allah taala leo hii tutasoma salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala na maeneo ya huko kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na hukumu zake pia. Kwa hilo tutalitazama hivi leo insha Allahu taala. Tukisema kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala, haimaanishi kwamba kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa kunabaki kwenye swala pekee, bali kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada miongoni mwa ibada kubwa na zenye malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna faida nyingi sana za kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam nje ya swala, yani ukiachilia mbali katika swala, hata nje ya swala, yani kuna faida kubwa sana ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na malipo makubwa kabisa ambayo yametajwa katika hadithi mbalimbali. Zimekuja baadhi ya hadithi zikitaja kwa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu akisema man salla alayya wahida sallallahu alayhi ashara, atakayeniswalia mimi mara moja Allah atamswalia mara 10. Kwa kumswalia Mtume sallallahu mara moja ni sababu ya Allah kumswalia mara 10. Kadhalika ni sababu ya kufutiwa madhambi, ni sababu pia ya kupandishwa daraja na mengineyo mengi katika mambo ambayo yanahusiana na fadhila na faida za kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika yani katika wanawachuoni ambao wamelifafanua hili jambo kwa uzuri ni al-Imam al-Allama Ibn al-Qayyim al-Jawziyya au Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. Ibn Qayyim al-Jawziyya, Ibn Qayyim al-Jawziyya au Ibn al-Qayyim rahimahullah. Huyu ameandika kitabu maalum kabisa ambacho kinahusiana tu na swala zima la kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akataja mambo mbalimbali yanayofungamana na jambo hili tukufu la kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitabu kikiitwa Fadlu Salati ala Khatamil Anbiya sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuonyesha umuhimu wa hili jambo, mpaka baadhi ya wanachuoni wameandika vitabu maalum kwa ajili tu ya kulielezea jambo hili la kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha umuhimu wake, yani nje ya swala hiyo. Kwa hiyo kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna umuhimu nje ya swala, na ndani ya swala pana ulazima katika baadhi ya sehemu kama tutakavyoashiria kutaja insha Allah taala. Kabla tujaisoma au namna za kumswalia Mtume sallama katika swala, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam nafasi yake ikiwa mtu anaswali swala ya rakaa mbili, ikiwa mtu anaswali swala yoyote ya rakaa mbili kama vile swalati subhi na mfano wake, basi baada ya akishakaa kikazi kile cha tashahud, baada ya kumaliza tashahudi ile mpaka katika ashhadu an la ilaha illallah mpaka mwisho, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nguzo. Eleweni vizuri, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala ya rakaa mbili ni nguzo katika nguzo za swala, kwa maana lazima mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa anaswali swala ya rakaa mbili. Nadhani imeeleweka. Kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala ya zaidi ya rakaa mbili, kama vile mtu anayeswali swala ya adhuhuri mathalan ya rakaa nne au alasri au isha au maghrib, swala zaidi ya rakaa mbili, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tahiyatu ya kwanza au tashahudi ya kwanza, kwa maana kile kikao cha kwanza pale ambacho si kikao cha mwisho, yani maana yake tashahudi ya kwanza baada ya kuswali rakaa mbili pale huwa anakaa pale. Kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sunna, ni vizuri zaidi kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini haidhuru ikiwa mtu hata mswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam pale kile kikao cha kwanza Mathalan mtu akasoma tahiyatu lillahi salawatu au attahiyatu mubarakatu salawatu paka mwisho wa shahadu, akafika paka mwisho wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Alipoishi hapo akasimama kuelekea rakaa ya tatu pasi na kumswalia Mtume sallam, haidhuru chochote kwenye swala yake, lakini akimswalia Mtume sallam ni vizuri zaidi. Nadhani inaeleweka. Kwa hiyo sio wajibu kumswalia Mtume sallam katika kikao au tashahudi ya kwanza, lakini katika tashahudi ya mwisho, yani kikao cha mwisho kabisa kwenye swala hiyo ya zaidi ya rakaa mbili, yani swala ya rakaa tatu au nne, katika kikao cha mwisho kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wajibu. Kumswalia Mtume sallallahu ni wajibu, bali sio wajibu, ni nguzo, ni rukunu katika nguzo za swala. Yani ni nguzo katika nguzo za swala, kwa maana mtu asipomswalia Mtume sallallahu swala yake inaharibika, haiswihi. Tukisema nguzo, kwa maana ni jambo la lazima katika swala. Ukiacha makusudi swala hakuna, na ukiacha kwa kusahau pia bidi uilipie nguzo, alafu ndio uje ulete shida ya kusahau. Na sio kwamba utaacha tu moja kwa moja utaleta shida ya kusahau peke yake. Shida ya kusahau pekee haitoshelezi ikiwa mtu amesahau nguzo katika nguzo za swala, lazima kwanza uilipie ile nguzo. Tutasoma masala ya shida ya kusahau kwa uzuri, tutaelewa biidhnillah. Kwa hivyo kumswalia Mtume sallallahu katika swala ya rakaa mbili, katika kikazi kile cha swala ya rakaa mbili, basi pale ni nguzo kumswalia Mtume sallallahu. Katika swala ya zaidi ya rakaa mbili, swala ya rakaa mbili ni nguzo katika kikazi pale kumswalia Mtume sallallahu. Swala ya zaidi ya rakaa mbili ni nguzo pia ya kumswalia Mtume, lakini katika tashahudi ya mwisho kabisa, kikao cha mwisho ni nguzo kumswalia Mtume sallallahu. Lakini katika kikazi cha katikati pale cha baada ya rakaa mbili pale ni sunna kumswalia Mtume sallallahu, kwa maana ikiwa mtu hata mswalia Mtume sallallahu pale haidhuru kitu kwenye swala yake, lakini ikiwa atamswalia Mtume sallallahu ni bora zaidi. Nadhani hayo maelezo yameeleweka vizuri kabisa. Hii ni ndani ya swala. Unamswaliaje Mtume sallallahu? Tutaona hapa namna ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ila nje ya swala ni vema na ni vizuri kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara kwa mara, na kuna malipo makubwa na malipo mengi ambao wanayataja maulama, bali wanayataja kupitia hadithi mbalimbali za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama nilivyomwambia Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala ameandika kitabu maalum kabisa kuhusiana tu na faida za kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna faida gani na kuna umuhimu gani unaopatikana katika kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mpaka Imam Ibn al-Qayyim alipokuwa sasa akitaja zile fadhila, kitabu ni kikubwa na ametaja mambo mengi, lakini alipokuwa anataja sasa zile faida sasa kumswalia Mtume akataja faida 40. Faida 40 takriban. 40 faida za kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mambo mengi ambayo yanaingia ndani yake. Kwanza mimi kutaja hapa kuna hili, kuna hili, kuna hili, kuna hili, muda utoshelezi kabisa, na pengine darasa sijui itakuwaje. Kwa hiyo karibia faida 40 za kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ala kulli hal, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika mambo ya kheri, mambo yenye malipo makubwa kabisa. Lakini tanbihi ya muhimu sana. Ukiingia huko katika mitandao ya kijamii, ukiingia mathalan YouTube na sehemu nyinginezo kwa Instagram na kadhalika, utakutana na mashehe. Hao mashehe wao wanawahimiza watu kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam vizuri kabisa. Lakini kuna ambao wanawahimiza watu kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kupata mambo ya kidunia. Nielewe vizuri. Yaani anahimiza kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ili apate mambo ya kidunia. Utamsikia mtu anasema ukimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam basi utakuwa tajiri. Kwa nini Muislamu hawi maskini bwana? Kwa nini maskini Muislamu? Mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam utapata utajiri. Mfano. Au wengine, unaona mimi natembea magari makubwa. Faida kumswalia Mtume, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam sana, utapata magari. Na vitu kama hivyo. Yaani watu wanajengwa katika namna kwamba kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam utapata vitu vya kidunia dunia. La, hawa ni mashehe matapeli katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nieleweni, hawa ni matapeli katika dini. Kwa nini? Kwa sababu hizi amali tunazozifanya za kumswalia Mtume sallallahu kadhalika, malengo yake makubwa ni akhera. Yaani wewe unapomswalia Mtume sallallahu weka nia kwamba unamswalia Mtume sallallahu ili ufutiwe madhambi, kama ilivyokuwa miongoni mwa faida yake ni kufutiwa madhambi. Weka nia unapomswalia Mtume sallallahu kwamba Allah atakuswalia naye mara 10. Unapomswalia Mtume sallallahu weka nia kwamba Allah akunyanyue daraja, na yote ndio yanayopatikana.
Na sio kwa hayo mambo ya kidunia. Haya mambo ya kidunia ikiwa Allah atakupa kwa sababu ya kumtaja yeye na kadhaa ni kheri, lakini wewe sio kwa malengo yako ni kutafuta dunia. Mpaka leo kuna watu mtu akisema kumswali Mtume, mimi bwana mswali Mtume mara nyingi sana, lakini atafuta mambo ya kidunia. Ukimuuliza kwa nini bwana wewe mimi namswali Mtume na mimi nijiweze niwe na pesa niwe na mali. Allahu musta'an. Watu wanakimbizwa katika kuielekea akhira yao. Yaani leo watu wametawaliwa na dunia mpaka imefikia hali analifanya jambo la akhira, lakini makusudi yake ni dunia tu. Mbona maajabu haya? Mashekhe wa kisufi ndio mambo yao. Kuna mashekhe kabisa utawaona mtu analingisha magari yake, mimi na magari, sio nina kadha. Mswalieni Mtume, madua tu haya. Haya madua tu haya yafanye niwe hivi. Na sisi tumetakiwa kwamba tusome madua kwamba tuwe na magari na kadhalika. Alafu mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiye mwalimu wa dini yetu, mbona maisha yake yalikuwa ni ya kawaida? Mtume sallam hakuwa ni mtu baba tajiri ana majumba na kadha na mashamba. Alikuwa ni mtu wa maisha ya kawaida. Tena mpaka yafikia hali ya pita mpaka miezi miwili anasimulia Bibi Aisha radhiallahu anha mkewe, yapita mpaka miezi miwili jiko halijawaka, yani hujawaka moto nyumbani kwao. Wanakula tu vitu vya kawaida kama vile maji, tende, basi. Miezi miwili jiko halijawaka. Hiyo hayo maisha ya Mtume sallam. Sasa kumbe kuna madua hayo ya kupata mapesa, sangeasoma Mtume sallam. Lakini kwa nini Mtume sallam hakuwa hivyo? Hakutulea sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo la kwamba eti sisi malengo yetu ni kutafuta dunia. Allah akikupa dunia, akakupa ukaweza kumiliki magari, ukaweza kumiliki majumba na kadhalika kwa kazi zako za halali, ni kheri, wala sio shari, ni kheri. Lakini katika matendo yako unayoyafanya wewe katika kumwabudu Allah, kusudia akhera. Wewe ikusudie akhera katika unaposwali, unapofunga na kadhalika, kusudia akhera. Hii dunia Allah atakupa tu biidhni, lakini sio eti matendo haya ya kumswalia Mtume na kadhalika tukawa tunatafuta nini? Dunia. Ni tanbia muhimu sana ieleweke. Barakallahu fikum. Na kuna wengine ambao wao wana wahimiza watu kumswalia Mtume lakini kwa namna tofauti na hizi alizozifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna wengine wao kwa wao wanaona kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka mwezi wa mfungo sita. Mfungo sita wakusanyike, wakishakusanyika pale viandaliwe vyakula kwa ajili ya kula. Kwa hiyo vyakula viko pale, wabu wananukia vizuri, hapo ndo watakusanyika, watakaa na kitabu, wataanza kusoma sijui maulidi, sijui barazanji, sijui kadha, watasoma wenyewe. Wakifika sijui mlango wa 4 sijui watasimama kadhalika, mara sijui mtume anapita, wenyewe anaitakidi mtume anakuja pale kahudhuria, nikatoka kaburini mtume sala kaja pale wao pale kwenye hadhara yao kahudhuria basi kadha. Kitoka hapo wamemaliza, wamekula vyakula vyao, hao wameondoka, mpeana mawaidha na kadhalika. Tunataka kufanya nini? Tunataka kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapana, Mtume sana kafundisha namna ya kumswalia yeye, sio namna hii. Namna ya kumswalia Mtume sallallahu ni vipi? Tutaona hapa katika mafundisho. Tutasoma inshallah namna ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala sio kukusanyika. Kwa sio namna aliyofundisha yeye mwenyewe hivyo. Kwani kuna ubaya gani? Ubaya upo. Uko wapi ubaya? Kwa sababu hamjafanya kama alivyofundisha mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio ubaya wake. Kwani lazima sisi tufuate kama alivyofundisha? Ndio. Kwa sababu sisi ni Waislamu na Mtume sallallahu ndio mwongozo wetu. Hatuna ruhusa kila mmoja afanye anavyotaka, kwa sababu ingekuwa Uislamu kila mtu afanye anavyotaka, dini sasa itakuwaje? Lakini hapana, dini yetu sisi tunaenda kwa mafundisho yake mwenyewe Mtume sallam. Hili hajalifundisha hivi ndio tunaliacha hivi. Wale wampendi mtume wale, kwa nini hawasomi maulid na kadhaa? Hao ndio wanampenda mtume kuliko wanaosoma maulid. Kwa nini wale wasiosoma hawasomi? Kwa sababu Mtume sallam hajafunza hivyo, na wao wanamswalia Mtume sallam kama alivyofundisha mwenyewe. Wewe hivyo unavyofanya unaona kana kwamba ndio umempenda Mtume, lakini ndio umemkhalifu, umekwenda kinyume na mafundisho yake. Umeona sasa? Yaani hivyo ndio mambo namna yanavyokuwa. Kheri kabisa. Kwa hiyo kumswalia Mtume sala kuna namna ambayo aliyoelekeza mwenyewe na sio kwa vile ambavyo watu wanavyoona wanavyotaka wao. Jambo aliendi namna hiyo. Na kuna wengine wanaweza kuona tumswalia Mtume salama, sisi ndio tunamswalia Mtume salama, lakini ukimtazama matendo yake anayofanya mbali na mbali kabisa na mafundisho ya Mtume salama. Kule kujifananisha na Mtume salama bure, hana habari. Mfano leo unaweza kumpata mwanaume akakwambia kwamba yeye ndo anampenda Mtume na yeye ndiye anamtukuza Mtume sallama, na akawalaumu watu wengine, wale hawafai, wale mawahabi, wale hawampendi Mtume na kadhalika. Ukimtazama yeye mwanaume kidevu kanyoa, kidevu cheupe kinang'aa kama balbu vile, Lakini yeye analalamikia watu hawampendi Mtume. Hawa wanaolalamikia ni watu ambao baada ya kujua kwamba Mtume sana alikuwa ana ndevu, ameachia ndevu zake, hakuwa kinyoa ndevu, wakaziachia na wao. Kwa hiyo anayewaambia hawampendi Mtume sallama, ule uso wao ukiutazama ndo wanafanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa uso wake ulikuwa una ndevu tena nyingi, na hao wanaoambia hawampendi Mtume sallallahu unafanana uso wao na uso wa Mtume. Yeye anayesema ndo anampenda Mtume sana zaidi, uso wake ndo ufanani kabisa na uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio inaeleweka vizuri? Yaani naonyesha ile mifano namna watu walivyokuwa wanavyoamini wao kumswalia Mtume sallam ni kama vile tu wao wakusanyike wale na kadhalika. Wakati huo huo pengine swala inakimiwa hawaendi kuswali, alafu wao wanatangaza wanampenda zaidi Mtume sallam, alafu yule anayemlalamikia ampendi Mtume sallam hawezi kusikia adhana alafu akaipuuza, isipokuwa ataenda kuswali. Yani hii ni mifano tosha kuonyesha kwamba watu wanavyovidai sivyo walivyokuwa navyo maskini. Nasallallahu alaihi wasallam. Huu ni utangulizi ambao ni utangulizi wa muhimu kuhusiana na swala hili la kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa baada ya utangulizi huu, wacha tuingie sasa katika yale aliyofundisha Mtume sallam katika namna ya kumswalia yeye, namna ya kumswalia yeye Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ifuatavyo. Zimekuja sigha nyingi au namna nyingi za kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Albani rahimahullah ta'ala katika Sifatu Salati Nabi Muhammad Nasiruddin Al-Albani ametaja sigha au aina za kumswalia Mtume sallama takriban 7. Zote hizo unaweza ukaitumia hii au hii au hii, lakini inshallah tutazisoma aina mbili tu ambazo unaweza ukabadilisha ukaitumia hii au ukaitumia hii. Hizo nyinginezo inshallah tutaisoma kwa munasaba mwingine. Aina ya kwanza ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kusema hivi, na hili tamko tutakalolisoma hapa amelipokea Imam Bukhari na Muslim na wengineo. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Narudia tena mara pili kisha tutaitafsiri inshallah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Hii ni aina ya kwanza, tutaitafsiri inshallah, kisha baada ya hapo tutasoma aina ya pili. Allahumma salli, Allahumma ewe Allah, Allahumma ewe Allah, salli ala Muhammad, mswalie Muhammad, salli ala Muhammad, mswalie Muhammad. Na Allah kumswalia Muhammad kwa maana ni kule kumsifu mbele za malaika, thanauhu inda almalail a'la, kumsifu mbele ya malaika kama ilivyokuja katika ilipokuja maneno hayo katika Sahih Bukhari kutoka kwa Abu Aliya rahimahullah Ar-Riyah. Allahumma salli ala Muhammad, ewe Allah mswalie Muhammad, wala ali Muhammad, na juu ya ali zake Muhammad, ndugu zake ambao ni Waislamu. Pana maelezo mengi hapo ya ali ya wanaochuoni kwenye neno al, itosheleze kwa ndugu zake Mtume sallama ambao ni Waislamu. Wa ala ali Muhammad, na juu ya ali zake Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim, kama ulivyomswalia Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, na juu ya ali zake Ibrahim, innaka, hakika yako wewe Allah, innaka, hakika yako wewe Allah, hamidun, ni mwenye kusifiwa kwa sifa njema, majidun, mtukufu. Allahumma barik ala Muhammad, ewe Allah mbariki Muhammad, mpe baraka Muhammad. Barik ala Muhammad, mpe baraka Muhammad. Wa ala ali Muhammad, na juu ya ali zake Muhammad. Kama barakta ala Ibrahim, kama ulivyompa baraka Ibrahim, umbariki Ibrahim. Wa ala ali Ibrahim, na juu ya ali zake Ibrahim. Innaka, hakika yako wewe Allah, hamidun, mwenye kusifiwa kwa sifa njema, majidun, mtukufu. Hii ni namna ya kwanza ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kama ilivyokuja katika Bukhari na Muslim. Namna ya pili ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kusema hivi, na hii munasaba wake ni hadithi ya Abu Mas'ud Al-Ansari radhiallahu anhu, ambao ameitaja Imam Muslim, kadhalika pia Imam Bukhari, kwamba huyu bwana anaeleza na kusema kwamba qala Bashir ibn Sa'd, alisema Bashir ibn Sa'd, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, amarana Allahu, ametuamrisha sisi Allah, an nusalli alayka, tukuswalie wewe. Fa kaifa nusalli alayka, basi tukuswalie vipi wewe? Kwa maana ilipoteremka ile aya, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, aya ikiwa inahimiza kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ilipoteremka aya hiyo, masahaba walikwenda kumuuliza Mtume sallam, wanamswalieje? Na hapa pana jibu zuri sana kwa wale ambao wanaomswalia Mtume sallam kwa namna ya kuzitunga wao na namna wanazotaka wao. Kumbe Mtume sallam alishaelekeza namna yeye kuswali. Kwa hiyo sio ukafanya jambo lako la uzushi ukasema sisi tunamswalia Mtume sallama. Ndivyo alivyofundisha hivyo Mtume sallama aswaliwe hivyo, swali linakuwa ni hapo. Sasa Mtume sallama aliulizwa akaambiwa kwamba tunakuswalieje? Fasakata, akanyamaza kidogo Mtume sallama, thumma qala, kisha akasema qulu, semeni. Mtume sallama akafundisha hivi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim fil alamina innaka hamidun majid. Katika mapokezi haya innaka hamidun majid inakuwa ni moja tu, na kule ile namna ya kwanza tuliyosoma innaka hamidun majid inakuwa ni mbili. Narudia, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim kama barakta ala Ibrahim fil alamina innaka hamidun majid. Maana yake Allahumma, ewe Allah, salli ala Muhammad, mswalie Muhammad kama tulivyoona kule, wa ala ali Muhammad, na juu ya ali zake Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim, hayo tushasoma kule, kama tulivyomswalia Ibrahim, wa barik ala Muhammad, na umbariki Muhammad. Zingatia hapo utofauti wa huko na huko, sio ukachanganya habari. Wabarik ala Muhammad, na umbarik Muhammad tabaraka, wa ala ali Muhammad, na juu ya ali zake Muhammad, kama barakta ala Ibrahim, kama ulivyombariki Ibrahim, fil alamina, pamoja na watu wema, fil alamina, afwan, fil alamina, katika walimwengu wote, fil alamina, katika walimwengu wote, innaka, hakika yako wewe Allah, hamidun, mwenye kusifiwa kwa sifa njema, majidun, mtukufu. Hizi ni namna za kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumetaja namna mbili, lakini ziko zaidi ya hizi mbili kama tulivyoashiria kutaja, na tumetaja mahala pake. Kwa kujikumbusha, tumesema katika swala kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kunakuwa tumetaja kuhusiana na mtu anayeswali raka mbili, tukataja hukumu ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nyuma.
Na tukaona yule ambaye anayeswali swala zaidi ya rakaa mbili kumswalia Mtume sana katika kikao cha kati, tukataja hukumu yake, na kikao cha mwisho pia tukataja hukumu yake. Insha Allah, baada ya hapa kifuatacho ni tutasoma baadhi ya dua za kuzisoma baada ya kumaliza kumswalia Mtume sallama, dua gani ambazo zimethibiti kuzisoma katika swala hizo. Inshallah tutazitaja katika darasa itakayofuata. Wallahu ta'ala a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin.